Unapomfata mtu kwa mara ya kwanza, mwambie exactly unachohitaji. Kama unataka sex, mwambie unataka sex. Kama unataka urafiki, mwambie unahitaji urafiki. Kama unataka akusikilize, mwambie unataka akusikilize. Yaani go straight kwenye point. Hiyo inasaidia mtu kujua anataka kuingia au hataki. Unaweza ukaenda kumfata mtu bila kumwambia exactly unachotaka, ukamtengenezea matumaini ya uongo, akajipa high hopes kwamba nimepata mtu, kumbe wewe unajua kabisa, unajua fika kwamba humtaki huyo mtu, unataka kumtumia. Jamani, do not use people. Usimtumie mtu, usimtumie mwenzio. What goes around comes back around. Unapotoka hapa na kwenda kumtumia mtu, kuna siku tu na wewe utatumika. Maumivu atakayoyapata mtu uliyemtumia ndiyo yale yale maumivu utakayoyapata wewe ukitumika. Hakuna kitu kigumu. Mimi nimejifunza the very hard way kwamba kwenye maisha malipo ni hapa hapa duniani. Nimejifunza kwamba unapomfanyia mwenzio ubaya, malipo ni hapa hapa. Of course mimi nimeshawahi kupata ya kwangu, najua na walionifanyia mimi wamepata ya kwao. I am here kukukumbusha kwamba usimtumie mtu, ni mbaya sana. Yaani usimtumie mtu. Unapomtumia mtu, maumivu ya yule mtu, manung'uniko, vilio, msongo wa mawazo unaompa hapa hapa duniani vitarudi. Vitarudi kwako hapa hapa, kabla hatujaenda huko kwenye hukumu, hapa hapa. Kwa hiyo be humble, usimfanyie kitu mtu ambacho hupendi kufanyiwa. Nimejifunza na kushauri na wewe mwenzangu, ni muhimu sana.